Huku ni wakulima, wakulima wa mahindi, wakulima wa alizeti. Niwaombe wana Kiomboi na wana Iramba, hatuwezi kubadilisha maisha yetu kama hatutaongeza matumizi ya mbolea. Tukianza kutumia mbolea, wana Singida na wana Iramba, tutapata mavuno mengi na maisha yetu yatabadilika. Leo ukitafuta katika mikoa mitano ya juu kiuchumi kwa pato la mwananchi mmoja mmoja, utawakuta Iringa wamo ndani. Hawana lolote wanalolifanya isipokuwa kitu hiki, kutumia mbolea katika kilimo. Bibi zetu wamelima sana, lakini mahindi yanadumaa, hawapati mazao mengi, wanatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo naomba sana tuhamasishe swala zima la matumizi ya mbolea. La pili, kwa kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia katika kipindi cha miaka mitatu, tunayo sababu, kila sababu ya kukiunga mkono chama chake, Chama cha Mapinduzi, katika uchaguzi wa serikali za mtaa na vijiji na uchaguzi mkuu. Sisi hapa ni wafugaji, lakini bado tunafuga ng'ombe wa kizamani. Niwaombe sana ndugu zangu wa halmashauri, tutafute mradi wa madume ya ng'ombe wa kisasa waliochanganywa. Tutafute kata mbili tatu, tupeleke madume yale ya koo. Alafu wafugaji wanakuwa wanaazima kwenye kijiji, wanakwenda wanapandisha, wanakwenda wanapandisha. Tutapata ng'ombe wenye mchanganyiko wanaotoa maziwa mengi. Aka kaujanja nimekaona Iringa, nikasema na hapa ndugu zangu wa Iramba ni wape. CCM oye! Kwa hiyo kwenye kijiji wanakuwa na dume hili, dume zuri, unaazima, unapeleka kwenye zizi lako, lile dume linapanda panda ng'ombe wawili watatu, unarudisha, na mwingine anaazima, na mwingine wanaazima. Ng'ombe wanaozaliwa wanakuwa wana mchanganyiko na wanatoa maziwa mengi na wana nyama nyingi. Tukifika hapo, tutaanza taratibu kupata mapinduzi ya kiuchumi ya wananchi. Kiomboi oye! Sasa ndugu zangu, unajua ukiwa nyumbani usemi sana. Mimi nataka niwahakikishie, rais wetu anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akazungumza hapa, mama anachapa kazi. Katika miaka mitatu maendeleo yaliyoletwa katika nchi yetu, acha haya ya Iramba, kule Tanzania yanatisha. Mama ni fundi wa kutafuta fedha, mama ni bingwa wa kupanga mipango, lakini mama ana huruma. Hata wale watani zetu wapinzani si walikuwa hawafanyi mikutano, mama kawaruhusu wafanye mikutano. Ruzuku walikuwa hawana, kawapa. Ndio mnaona wanazunguka zunguka huko wanatukejeli na wanamtukana mama aliyewaruhusu kufanya mikutano. Hawana shukurani. Wakija hapa wapuuzeni. Bila ya mama wasingefanya mikutano, wasingepata ruzuku ya kugharamia matangazo yao. Lakini leo wamesahau miaka miwili tu nyuma walikuwa kwenye kifungo. Walikuwa wamekanyagwa namna hii kama mdudu wanavyokanyagwa. Wakamlilia mama, tusaidie, tunaangamia. Mnasemaje wanangu? Tunaomba ruzuku. Mbona ruzuku hamjaichukua muda mrefu na bajeti ilishapita? Sasa mama tusaidie, tutafutika, chama chetu kitakufa. Mama akamuita Madelu, Madelu una hela huko? Akasema mama, bajeti ilishapita, lakini kwa huruma yako ukitoa maelekezo tutaona cha kufanya. Akasema watafutie. Wakatafutiwa ruzuku. Ndio hii wanazunguka nchi nzima na hiyo ruzuku ya mama. Lakini baniani mbaya, sasa wanamsema mama Kwa hela ile ile aliyowasaidia waipate. Hawana shukurani. Kwa hiyo mkiwasikia sikia na nyinyi wanaongea ongea visiasa vya chuki, wapuuzeni. Shikamaneni na Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Dr. Samia. Kwa hiyo mimi nawaomba sana ndugu zangu, sisi vijana wenu tupo, Mwigulu yupo, na mimi nimeongezeka humu, tupo. Yale madogo madogo yaliyobakia ni kazi yetu kuwasemea kwa mama na kuwasemea kwenye chama, mambo yawe mazuri Iramba. Kazi yenu ni kutuombea Mungu tu na kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.